Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo usiku huu wa Jumatatu. Anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Wilson Mushora, nami wanakwetu ananiita Suleiman Yeri. Tuanze na hili. Maswali yanaendelea kuibuka kuhusu kile baadhi ya viongozi wa upinzani wanakitaja kuwa utekelezaji wa sheria kwa mapendeleo kufuatia kukamatwa kwa mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kwa madai ya matamshi ya uchochezi na makosa ya uchaguzi. Wakati uchaguzi ukiendelea, viongozi hao wanahoji ni kwa nini wanasiasa wengine waliowahi kutoa matamshi yanayodaiwa kuwa ya uchochezi hawajachukuliwa hatua kama hizo. Haman Kamariki anaangazia mjadala huo.
Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji baada ya kukamatwa Jumatatu asubuhi kufuatia mvutano wa usiku kucha katika afisi za Royal Media Services. Baada ya kukamatwa, alipelekwa katika makao makuu ya DCI kabla ya kuhamishiwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji ambako alihojiwa kwa saa kadhaa. Taarifa katika daftari kuu la polisi zaonyesha kuwa Kaguchia anachunguzwa kwa madai ya makosa ya uchaguzi na uchochezi kufuatia matamshi aliyotoa katika mkutano wa kisiasa.
That is the ridiculous proposed charge as entered in the occurrence book. So then you might want to ask yourself, which election is this? When was the election done? Is Mr. William Ruto, the outgoing president, having a premonition of the 2027 election?
Murkomen and the team, he must declare today to Kenyans if indeed they have changed police uniform, because wounded people will not be coming to arrest members or Kenyans without a police uniform, without the number, service number. So we are not even saying that Honorable Kaguchia is arrested, though we are in this Kamukunji police station. We can say he's arrested, come abducted.
Sisi tunaambia Rais na Murkomen, hamtatumia idara za polisi, na kama mnafikiria kutumia idara za polisi ama za usalama itawaongezea kura, ndio kwanza mnafanya wananchi wa Jamhuri ya Kenya kukasirika zaidi. Pia tunataka tuwaeleze alternative government vile tumefika hapa. Sisi hatutarudi nyuma, mikutano itaendelea vile vile tulikuwa tunaendelea, na haitabadilisha msimamo wetu wa kusema Rais William Ruto atahudumu kwa term moja.
Kukamatwa kwake kumeibua mjadala mpana kuhusu iwapo sheria inatekelezwa kwa usawa kwa wote. Viongozi hao wanataja matamshi yaliyowahi kutolewa na baadhi ya viongozi wanaohusishwa na serikali, akiwemo Waziri Aden Duale, aliyekuwa mbunge Farah Maalim, kiongozi Aaron Cheruiyot na hata katibu wa chama cha UDA Hassan Omar, wakisema kwamba licha ya wao kukosolewa vikali, hakuna hatua ambayo imewahi kuchukuliwa dhidi yao.
We don't understand why the police is being used as a law, as a rogue institution. Instead of applying the law and enforcing the law, they're being misused to intimidate leaders who have the voices to stand with the people and criticize the government.
Why have they not arrested Duale? Or is it because he has camels and as we eat githeri, he drinks camel's milk? Why have you not arrested Hassan Omar? Is it because anakulanga wali wa nazi and as we eat githeri? Why have you not arrested Cheruiyot? Is it because anakunywanga mursik and as we eat githeri or mukimo?
Huko Mukurweini, wakazi waliandamana wakitaka mbunge wao aachiliwe huru.
What the government should have done since yesterday, it was to issue summons to him.
We want him now. Yes. We want the government to release Kaguchia.
Mbunge John Kaguchia aliweza kuwasilishwa katika makao haya ya DCI ambapo alikaa hapa kwa zaidi ya saa 5. Lakini swali linalosalia ni je, ni vipi viongozi wengine ambao wako karibu na serikali hawajawahi kuchukuliwa hatua kama hii? Au ni ile ya kusema kwamba wale walioko serikalini hawaonekani na mkono wa sheria kama wale walioko upinzani? Haman Kamariki, KTN, DCI Kiambu.
Muungano wa Azimio la Umoja.